Oh, I've always wanted a BBL like 5 years ago.
There is this stereotype with people that get BBLs, and it's like, oh, you're getting BBLs because you're a prostitute. Oh, you're getting
Is because I heard BBLs be smelling. So I was wondering, is it the surgery that make the BBL smell? If you want a BBL, do you got to sacrifice smelling like a bad bitch and smelling like 2 pounds of ass, really 10 pounds of ass for the rest of your life?
What's up everybody, naitwa Crushal na mi ndo niko guys. Yeah, siendi mahali mazee. Kwanza hebu nipeni makelele hapo, nduru, mbwembwe. Yes, just do what you want. Bana we. So guys, naitwa Crushal na mi ndo niko mazee, hope mko fiti. Kwanza ni kuwashukuru mazee. Ah, so much love. I don't deserve you guys. Ah, I don't deserve you. What? You guys bana, love out of nowhere. But anyway, hata mimi napiga kazi guys. So yes, MAFRRRPEMBE guys.
Riko hadi na mabega. Wait, kwani imefanyiwa packaging? Girl you look good, wacha kudanganya mwenzako. Kwani aga iko hadi na junction. Girl, what did you do? Oya kino. Kwani ni first floor? MAFRRRPEMBE. Mama MAFRRRPEMBE. Mama MAFRRRPEMBE. Mama MAFRRRPEMBE.
MAFRRRPEMBE. Kama unatoka jela leo ama unaishi chini ya mawe, MAFRRRPEMBE is a term coming from the parent name Mafurumbanya. Na Mafurumbanya najua bado hujui. Umetoka jela leo na kuelewa. Mafurumbanya sasa guys ndio kwa lugha ya mwananchi ama lugha ya mtu wa kawaida inaitwa nyash ama haga guys. We, madem, mbona mko so much obsessed na mafurumbanya, MAFRRRPEMBE? Eh? Hebu tuongelee hii kitu inaitwa BBL guys. Eh? Na kama unatoka jela leo ama unaishi chini ya mawe, BBL inaitwa Brazilian butt lift. Meaning ukifanya BBL na uko huku Kenya, hata hufai kuchukua kadi, hufai kushinda kusema ati yeye niko kadi. Because already your butt is not a citizen of this country, ni a Brazilian.
Really, nigga?
Uende upige kura huko Brazil. Eh? That is some sort of dual citizenship. Eh? Unafanya Brazilian butt lift. Your butt is Brazilian. But the rest of the body is Kenyan. So you decide, ndio maana ndio pale hivyo time ya kuvote tusikue na shida ati wewe si ni Brazil wewe. Hebu enda nchi yenu. Tusianze Brazilians wanakubaliwa kuingia Kenya kupiga kura. Na tutakubali. Anyway, on a serious note guys. Hii stuff inaitwa BBL manze imekuwa ikitrend for a while and ni kama ladies manze wanaona ni kama they are not enough. Ladies wakizaliwa na small nyash. Hizi mangoma mnatoa tu huku nje ati shake what your mama gave you. Kuna madema hawakupewa na mama zao hizi kwa zana mama zao hawakuwa nazo. Mama zao waliwa release tu kwa dunia. Goi, I have nothing to give you. Unaona? So wewe kama unataka haga, enda ujiundie yako. Hata ukienda usome kitabu cha Hagai. Ah, ujinga man. So guys, hii story na BBL mazee imekuanga. Sasa it's a global pandemic guys. Na huku Kenya sasa ndio wasee sasa wamezidi. I think Kenyans wanapenda tu kuona big ass. Yaani big ass. For instance tuseme hata wewe si model, wewe si vixen. Unataka haga big ya nini?
Mi venye najua wanaume wanasemanga au wanataka tu respect na peace. Hakuna haga in mahali hapo. Respect na peace. Najua ladies watajitetea waseme, oh, we are not doing this for men. Ai, we are doing this for SG, for self-love. Shut your mouth. Shut your mouth. Let me ask you a question. Ukiamka asubuhi ujipate ni wewe tu uko kwa hii dunia peke yako, hakuna mtu mwingine kwa hii dunia. Unataka kuniambia utaweka BBL? Unataka kuniambia utajali vile unakaa? Utakuwa tu una roam huku, unatembea huku uchi cause hakuna mtu anakuangalia. People huwa wana modify bodies zao cause wanajipima against standards zingine, wanaona hii yangu sio kama ya nani. Kuna standards wanaangalia, wanaona hapana, bado haijafika. Unaona? So mimi that sijui self love bullshit usiwahi niletea. Kwa hii dunia everyone, men hustle so much, get millions to get validation from women. I'm telling you the truth. Ukiweza amka asubuhi kama mwanaume ukute wanawake wote wameenda mbinguni, unaacha kwenda kazi mara moja, cause why are you working? The same to ladies. Muamke asubuhi mpate men wamedisappear out of thin air. Hizo mastori na BBL, sijui human hair zinaishia hapo, cause the audience haiko, target market imeenda. So that sijui self love bullshit, kwanza wacha tu agree hiyo tumeitoa kwa equation. Sawa? Acha turudi sasa hapa hivi niwarudishe sasa. Brazilian butt lift guys. Warembo bana, rada. Ni kama sasa mnaambia Mungu, wewe Mungu, wewe hata ulikuwa unachoma wewe. Wewe ungetupea matope tujiumbie haga yetu. Wewe ungetuumbia akili nini, alafu sasa haga utuachie. Hiyo ndio kitu mnafanya. The moment umeenda kubadilisha hiyo uweke Brazilian butt lift. Na watu wanasema ati the reason why women wanafanya BBL na hizo body modification, one ni kuboost confidence yao. Of course confidence yako sio wewe unaiona, inaonekana na watu wengine. Other people ndio huwa wanakuambia, bana, the way nowadays you're so confident. Bila watu you will never know hata kama kuna kitu inaitwa confidence, sawa? So wanasema one of them ni confidence, ingine ni so that they can fit kwa nguo zingine.
So I was quite huge. Naturally, my body wasn't curvy, curvy. Like, big thighs, big bum, smaller waist. So I had an apple-shaped body, meaning from my tummy, from my waist, just below the stomach, upward, I was bigger than from the waist downwards. You struggle to dress that body and everyone, and you're always conscious about how people see you, how you see yourself, how you look in the mirror, how you even show up in public, even alone, maybe when you're with your partner, you... Yeah, it doesn't, it's not, it's confident once you decide you want to be confident. And then the kind of content I do online, the comebacks are always about my, were always about my body.
Okay.
Even now they still are, but I understand they're jealous.
Mazi, pressure zingine. But me, I'm not judging. Another thing wamesema nini? Another thing ni kumodify tu shape ya body tu, kujishape ukae tu fiti. So sijui, najua mnashangaa naenda wapi na historia MAFRRRPEMBE. Nyi tulieni hapo, si story ni mimi napiga. Mshaanza hapo ati uko na remote una forward. Una forward unaenda wapi? Na nikidecide kuend hii video hapa. MAFRRRPEMBE guys, so MAFRRRPEMBE ilitoka wapi guys? So frumbanya ni aga imejishape tu fiti iko sawa. Basi sasa MAFRRRPEMBE Ni ile haga sasa makosa yamefanyika. Sasa inakaa ni kama si haga, si nini, inakaa tu ni kama Mount Longonot, ni kama zile Ngong Hills. Ziko ingine iko hivi, ingine iko hazitoshani. Eh? But guys, why would you go through that, all that risk? Na nasikia BBL is the riskiest nini surgery ever. Na BBL ina happen hivi guys. BBL sio hivyo venye mnafikiria. BBL ni tuseme umenona. Umenona huku kote. So unatoa mafuta, unatolewa mafuta kwa sehemu fulani. Hiyo mafuta yote sijui 30 liters inapampiwa kwa hiyo haga yako kulingana na venye hiyo haga yako ina expand. Haga yako kama iko na capability ya kuexpand, good news, you will have the biggest butt in Eastern and sijui Southern Limpopo guys. Unaona? Kwa pamoja hadi hapo. So BBL iko na dangers zake, lakini mademu hawatambui. One of the dangers za BBL ni huyo daktari umeenda kwake, anaweza enda kukudunga, adunge blood vessel, icause clot, damu iacha kuflow, icause issues zingine. Another thing, anaweza ifanya design fulani kukuwe na infection, hiyo haga ianze kuoza. Sawa, tuko pamoja hadi hapo. Another thing ni hiyo BBL, it takes so much time to heal. Unapata like 6 months haukai chini guys, haukai chini.
So nimebakisha wiki 2 before I'm fully able to sit on my BBL Bam Bam round 2. So hii ndio ninakalianga. First of all, unanunua plastic seat. Yes, hiyo ndio muhimu. Alafu unanunua BBL pillow inakaa hivi. BBL pillow. Kitu ya tatu unanunua ni hii cushion inakaa hivi for your back support. Alafu hiyo ndio the arrangement, the setup. Alafu kukaa ni hivi. Una make sure unaketi. I don't know if guys you are seeing it. Una make sure unaketi na your thighs like so. So thighs zako ndio zinakalia the BBL pillow, not your bum bum. Alafu unainua hii kidogo, una lean back. Hivyo ndivyo unaketi as a BBL recovering patient. Si mnaona hapa bibi matako yangu haiguzi kiti. So baba yako of course haifai kuguza kiti, ikiguza kiti itabondeka na haijakauka. It has not dried to a point that it won't move. Yeah. So this is the setup. Kama umefanya BBL, this is the setup you're supposed to be sitting on. And also it's not like as comfortable, but it's a good break from standing, kneeling and lying on your tummy.
Aya. Oh, another thing ni wasa wanasema that wasa wamefanya BBL wananuka haga guys.
Apparently, there's two reasons why the BBL smells. Due to you having to get those lymphatic massages and get the drainage, that causes a certain smell that lingers for about 4 to 6 weeks post-op. Even after that, girls with their newfound bottom can't either reach or don't know how to properly go around their new bum to get far enough in between the cheeks so they can wash properly.
Cause akili yako imezoea ile size ndogo ya haga. So wote ukienda lu unapanguza tu, akili inajua guys, akili kwangi jinga. Akili inajua body yake, na ukitry ku add something new haita detect. Haita detect. Na that's why mimi naona hata history na BBL, it's not a good idea. Yes, it gives you the best shape that you want, nini nini. But hii ni shortcut. The best way, chapa tu gym msee. Cause akili yako inajuanga the amount of food you eat. So, si umetoa mafuta huku kwa tumbo, umejaza kwa mafurumbanya. Guys, akili bado inajua ni aje, si tunakulanga ugali kg 2 na sijui nini nini na mapizza tunakulanga vibaya sana. Utarudi tena unaone shape iharibike. Aya, hiyo mafuta umepump kwa haga, ujue hiyo mafuta pia inaisha guys. Inaweza isha ama I don't know, depending on tu metabolism yako. So hii kitu iko na challenges more, pia cost. Alafu pia unaweza ifanya iende vibaya, uave tena kufanya a new one. Wacha sasa tuingia kwa dem fulani anaitwa Lydia Wanjiru. Huyu sasa ndio the mafrupembe herself.
Is for these reasons huwa naona watu wakicompare matako yangu na ya kina Pretty Vishi na kina ya Posh. Mnajua dem anaitwa Basic Posh, yeah. Because they have done BBL and matako yangu ndio inakaa like haikutokea sijui nini kibigi hivi. But are you understanding that already hao walikuwa na matako? Most of them walikuwa tu kufill in hip dips, kufill in dimples. Already they had structure, so ni kufill into na kuongeza ka shape kidogo, right? Me, I came from nothing.
Huyu dem amekuwa akitrend sijui kutoka lini. Amekuwa akionyeshana journey yake venye anafanya hii procedure nini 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 mazee. Angalia hapo hivyo sasa, hii ni shape yake before afanye BBL. Alafu na hii ni shape yake kama amefanya BBL, of which guys anakaa fiti. Lakini challenges zenye aka kasichana kanapitia. Sasa alikuwa anakaa hivi after the first BBL. Kitu kamwambia finya hiyo kitu bana, ongeza. Akaenda akatoa mafuta tena. Akajaza. Sasa hii haga inakaa sijui aje. Sasa wasee kwa comment section, walikuwa playground mazee. Majamaa wamenyorosha huyu mtu. Wasa wamemwandikia hadi ngoma inaitwa MAFRRRPEMBE guys, kwa hizo haga zake hazitoshani, huku mali ametoa mafuta hakutoshani, anakaa tu funny. And all this sijui ati anasema ati oh alikuwa mazee shape yake hapo na feel ikiwa fiti, ati kuna nguo za alikuwa anataka kuvaa mazee na akivaa man, wase wengine wanakaa fiti kwa hizo nguo na yeye manzee hakai fiti. Na pia ni influencer manzee, hata akitry kuinfluence ya brand, wase tu wanaingilia tu hiyo mwili yake. So akaona ni aje, daktari uko free lini? Sidhani kama niko free. Uko kwenye unaenda wanakulipa ngapi? Nitalipa wewe, nataka uniweke mafurumbanya. Daktari akaenda hapo akamweka MAFRRRPEMBE guys. Haga itoshani, haga itoshani guys. Mazee, hii pressure imetoka wapi man? Hii pressure imetoka wapi? Na mazee, madem, muda, unajua kuna madem by the way wamededi wakitry kufanya hizi mavitu. Kuna madem wamededi wakifanya hizi stuff. Come on guys. Bana, tosheka venye uko. Tosheka venye uko. Na hii story yote inakuja cause ya deadbeat dads. Uko hapo hivyo wewe kazi ni sperm donor kama umeingia mitini. Instead ukae hapo upatie mtoto wako words of affirmation, you are enough, you are nini, you are nini. Mtoto wako ana grow up bila wewe, anaanza kutafuta validation huku hivi nje. Anaambiwa ni aje? Haga sasa ndio wewe, weka haga wewe. Hii uko na hii plasma hii hatutaki. Manze anasema ni haga mnataka, say less. Manze anaenda anapiga kiprocedure ki dangerous guys. Zingine naangalianga situation ya madem man, nawahurumia. Na hiyo yote tu ni ya kuplease the male gender. Usiwahi danganywa. Nimewaambia hapo hivyo awali, hakuna story ya sijui self love. This is, if you love yourself so much, why put yourself through that? Ati hata huwezi kaa chini for 6 months. Ushinde umejifunga vitu tight ati ndio sijui nini. Come on. Come on guys. Kila mtu ako na mtu wake. Utapata mtu wako atakupenda na hiyo nini yako flat. Sasa kuna hii challenge ya meja hii ya hivi hivi. Sasa kila dem akisema, manze mbona mimi siwezi fanya hiyo challenge, aende yake ma silicone. Sasa surely. Kuna wase wanapenda hizo ndogo, kuna wase wanapenda hizi big. Kuna wase wanapenda nyash, kuna wase wanapenda petite. Sasa shida ni wewe unataka kupendwa na kila mtu. Na hii hata Yesu wako anapendwa na kila mtu bana. Madem, wacheni ku risk life zenyu hapo nje man. Rock whatever you have. Rock it with confidence. Hakuna mse ata notice. People care about what you care about. Ukionyesha wase that kukosa haga inakuumiza sana, Watacapitalize on that. By the way, ataona haga. Because umeonyesha that you care about that, that it hurts you. People wanatakanga kwenda kitu inakuumiza. Me, I know people wenye wananga nyash, hawana jegi, na hao wenyewe ndio wanashindanga hata wakijienjoy. Nini? Mse kama King Kalala unadhani unaweza muenjoy ati hana jegi ati ni mkonde? Ame embrace that na ame embody na through that watu wanakuwa attracted kwake because wako like, yo, udem ako confident na venye tu yuko. Atrai kukua kama msee mwingine. Unaona? But anyway, me I'm not judging anyone. Hata mimi ikifika tu time mimi nitaenda tu ni change sura yangu, niweke ingine, nione tu venye kutaenda, unaona? So mazee, naitwa Crushal na mimi ndio niko mazee. Yes sir, enjoy.